I, William Samoei Ruto.
Rais William Ruto alichukua rasmi uongozi kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyeongoza nchi kwa miaka 10. Ruto alichukua nchi baada ya uchaguzi uliojawa na misukosuko, huku mpinzani wake Raila Odinga akienda mahakamani kupinga matokeo na hali kuchochewa na maafisa wanne wa IEBC ambao walijitokeza wazi wakisema hawawezi kuidhinisha matokeo ya Ruto kushinda kutokana na kukiukwa kwa baadhi ya mambo kwenye mchakato huo.
I, Wafula Chebukati,
Mimi Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, namtangaza hapa kwamba William Ruto Samoei amechaguliwa rasmi kama rais wa Kenya.
Chairperson of the Independent Electoral Boundaries Commission, hereby declare that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president.
Hata hivyo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alimtangaza Ruto kuwa rais wa tano wa nchi ya Kenya, akichukua nchi iliyo kwenye matatizo ya kiuchumi, ukosefu wa ajira kwa vijana na ukame ambao haujawahi kuonekana kaskazini mwa nchi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema ingawa uchaguzi huo ulikamilika kwa amani, wanahisi taasisi za kikatiba zinazohusika na uchaguzi bado haziko huru. Hizbu Shaban Mwalimu ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi.
Hakuna tume huru kimaoni yangu ambayo itakuwa ina makali ambayo inafanya kazi kutegemea zile sera huru, bali lazima kuweko kwa wanasiasa, hususan tume, taasisi kama ya IEBC ni taasisi nyeti, kwa sababu ni taasisi ambayo imepewa, imevishwa jukumu la kupeleka uchaguzi, na uchaguzi una athari na mwanasiasa. Mwanasiasa siku zote, yule mwenye pesa siku zote atakuwa na athari kubwa zaidi. Utakuta katika uchaguzi huu kumekuweko na vuta ni kuvute baina ya utawala wa Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto ambao alikuwa yeye pia yuko katika utawala, lakini ikawa kuna msamiati unaitwa state capture, mambo kama haya. Kwa hivyo hii ni kuonyesha wazi kwamba kweli taasisi zinatakiwa ziwe huru. IEBC inatakiwa iwe huru kikweli, lakini imekuwa ni ndoto.
Hata hivyo, siasa na demokrasia nchini Kenya inaonekana kukomaa na kuwa mfano kwa mataifa mengine barani Africa.
Kenya demokrasia yake imekuwa kiasi fulani. Ukiangalia hata ule upazaji sauti wa taasisi mbalimbali Kenya ni tofauti. Ukiangalia mashirika kama mfano ya Human Rights hapa Kenya, utakuta ina nafasi nzuri ya kuzungumza maovu na nini, japo katika serikali nyingine huthubutu haya. Kwa hivyo niseme mazingira haya ni mazingira ambayo inafanya Kenya ama demokrasia ya Kenya iwe kwamba inapongezwa katika dunia kwamba ni demokrasia ambayo imekuwa. Japo niseme kwamba mimi nahisi kwamba demokrasia inahitaji kutiwa katika darubini, kwamba haijatimiza ile lengo kihakika kwamba ni siasa inayojali maslahi ya wengi, bali mimi naiona kwamba ni siasa ambayo inajali tu maslahi ya watu wachache.
Mwaka huu pia umeshuhudia Kenya ikikabiliwa na ukame na baa la njaa, hasa katika majimbo 23 kati ya 47 nchini humo. Zaidi ya Wakenya milioni 4 wakihitaji chakula, maji na misaada mengine ya dharura. Rais William Ruto akihojiwa wakati wa kongamano la COP27 mwezi Novemba nchini Egypt alisema kwamba kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 40 Kenya ilikumbwa na ukame ambao haujawahi tokea baada ya kukosa mvua za kutosha kwa miaka 4 iliyopita.
An exemplary Kenyan project.
Ni mradi wa kipekee wa Kenya ambao ni wa kwanza na mkubwa duniani unaozingatia katika kuondoa mkaa kutoka kwenye udongo kupitia usimamizi endelevu wa ufugaji.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu Kenya, zaidi ya watoto 900,000 chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo katika maeneo yaliyoathirika na ukame. Zaidi ya watoto milioni 3.5 nchini Kenya watakosa shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa kwanza Januari 2023 kutokana na ukame unaoendelea. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Save the Children. Utafiti wa mwaka 2021 wa Global Out of School Children Initiative umebaini kuwa kuna zaidi ya watoto milioni 2 wenye umri wa kati ya miaka 4 hadi 17 ambao wamekuwa nje ya shule tangu muhula wa tatu wa mwaka 2021.
Ripoti ya tathmini ya mvua za muda mrefu na miradi ya mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na majanga inaeleza kuwa watoto zaidi ya milioni 1.6 wako katika hatari kubwa ya kuacha shule, huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka ujao, makali ya njaa yakidhihirika. Na hatimaye dunia inapoendelea kuibuka kutoka kwa janga la COVID-19, mataifa ya Africa ni miongoni mwa yale yaliyoathirika na janga hilo licha ya kuwa na idadi ndogo ya vifo vilivyotokana na korona. Mwezi Machi mwaka 2022, Wizara ya Afya Kenya ililegeza masharti ya kuzuia COVID-19 ikiwemo kufutilia mbali ulazima wa kuvaa barakoa katika maeneo ya umma baada ya taifa hilo la Afrika Mashariki kusajili visa vichache mno vya maambukizi ya COVID-19. Hatua hiyo ilifuatwa na kumiminika kwa watalii kutoka Ulaya na wa humu nchini. Hii imekuwa afueni kubwa kwa sekta hiyo ambayo inaonyesha kurejelea hali yake ya awali. Amina Chombo, VOA, Mombasa.